وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أنه قد بلغ الرسالة وعد الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة. وقال مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم: فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله أن نكون من أصحاب النار. أيها الأحباب، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون، كما قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال تعالى: ويل لكل همزة لمزة. وقال تعالى: ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. فويل للمصلين. وبعد، ndugu zanguni, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, Allah aliyetujalia kutufanya sisi kuwa Waislamu na akatupa taufiki ya kujua majukumu yetu tunaotakana tuyafanye, tuyatekeleze katika kila siku, likiwepo hili la siku hii ya leo ya yaumul jumaa, kwamba inatulazimu sisi kufika mapema katika nyumba ya Allah tabaraka wa taala kuweza kukumbushwa katika yale ambayo tunatakana tu ishi kwayo. Ndugu zanguni, tunatakana tumche Allah tabaraka wa taala ukweli wa kumcha, na jambo la kumcha Allah tabaraka wa taala tunatakiwa tudumu nalo katika huu ulimwengu, na tukidumu na jambo hilo, Allah tabaraka wa taala ameahidi kututengenezea mambo yetu na kutusamehe makosa yetu. Tumuombe Allah ajalie tu iwe ni wenye kufaulu katika hilo. Ndugu zanguni, ujumbe wetu wa leo tutakuwa tunakumbushana Aya zilizokuwemo katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala zinazohusiana na matumizi ya neno wailun. Neno wailun katika Qur'an. Ndugu zanguni, neno hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelikemea sehemu nyingi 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 mno, na aya nyingine huwa linarudiwa rudiwa mno. Ukiangalia kule katika Suratul Mursalat na Suratul Rahman, lakini hili neno wailun annahi wazajar liko kaulaini, kuna kauli mbili kwamba ni makatazo na makemeo, lakini hili neno likija wailun ni jangwa, wadi min wadi nar, ni majangwa miongoni mwa majangwa ya motoni. Sasa hebu tutizame ilivyokuja maneno haya ya Allah tabaraka wa taala kwamba wailun, ole wao, adhabu kali itawapata wale wenye kuhusiana na hilo neno wailu. Lakini tukianza, kwa sababu aya ni nyingi, tutadondoa baadhi ya aya kutokana na kwamba muda wetu haututoshelezi. Tukiangalia kwanza katika Suratul Jathia aya ya 7 mpaka ya 9, wailul likulli affakin athim yasma'u ayati llahi tutla alayhi thumma yusirru mustakbiran ka'an lam yasma'aha fabashshirhu bi'adhabin alim idha alima min ayatina shay'an ittakhadhaha huzwa ulaika lahum adhabun muhin. Ole wao au adhabu kali itampata kwa kila yule mrongo, mzushi, mwenye madhambi mengi. Yasmau ayati llahi, anazisikia aya za Allah tabaraka wa taala likisoma juu lake. Thumma yusarru mustakbiran kaan lam yasma'ah, kisha aenda akifanya kibri kana kwamba hakusikia, kana kwamba hakuzisikia hizo aya. Ni mrongo, ni mzushi wa mambo mengi, lakini akisomewa aya za Allah tabaraka wa taala, akizisikiza, yasmau ayati, akizisikiza aya za Allah tabaraka zikisoma juu lake, anafanya kibri. Ulaika lahum adhabun muhin, hawa wana adhabu yenye kunyongesha. Afakin fi qawlihi, kama alivyo tafsiri Ibn Kathir, ay kadhab, ni mrongo. Kulli afakin athim, ilivyokuja athim fi qawlihi wa fi'lihi, katika kauli zake na matendo yake. Ni mrongo katika kauli na katika matendo yake. Kwa hiyo ndugu zanguni, itakana tuchukue tahadhari. Aya nyingine iliyokuwa katika sura Az-Zumara, Fawailun lilqasiyati qulubuhum min dhikri llahi ulaika fi dhalalin mubin. Aya 22 katika surati Zumari. Ole wao, adhabu kali itawapata wale ambao kwamba qulubuhum qasiyati qulubuhum, nyoyo zao ni ngumu, wana mioyo migumu, nyoyo zao zimesusua, hazisikii haki pindipo zinapokumbushwa. Kutokana na nini? Min dhikrillahi, kutokana na utajo wa Allah tabaraka wa taala, kwamba nyoyo zao hazilainiki. Inda dhikrillahi wala takhshau, pindi anapotaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyoyo zao hazilainiki na wala hazina khushui, hazimuogopi Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu asema hawa watu wa sampuli hii, ole wao, adhabu kali itawapata watu wa aina hii. Ndugu zanguni, moyo wa muumini pindipo unapotajwa Allah unalainika, hauwi mgumu, hauwi mgumu. Idha dhukira Allah, Mwenyezi Mungu asema hawa wakitajiwa, wakilisikia jina la Allah likitajwa, wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinashtuka. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, zikisomwa aya za Mwenyezi Mungu juu yao, zadatuhum iman, zinawazidishia imani, hawazidi kuwa ni wagumu. Wailun lilqasiyati qulubuhum, ole wao wale ambao mioyo yao ni migumu kutokana na mawaidha ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya nyingine katika surati Al-Humaza aya ya kwanza, wailun likulli humaza, ole wao, adhabu kali itampata kila msengenyaji. Humaza, mwenye kuwatuhumu watu. Qala Ibn Abbas, ilipokuja humazatul lumaza, anawatani watu, anazungumza aibu za watu. Waqala Rabi'u bin Anas fi ujuhihim, kwamba wanawasengenya watu katika nyuso zao. Na ilivyokuja lumaza min khalqihi, kutokana na tabia za watu, anawazungumza watu kutokana na maumbile ya watu, tabia za watu. Wakala Qatada, kwamba Qatada amesema hii kuwasengenya watu fi lisanihi wa ainihi wa yaakulu luhumu nnasi wa ta'nu alaihim, anawasengenya watu kwa kutumia ndimi zao na macho yao, na wanakula nyama za watu, wanawatukana watu, wanawadharau watu kwa kupitia njia za kuwasengenya, kupitia ndimi zao. Wakala Mujahidu biyadaini wal aini wal humaza bilisani. Mujahidi yasema wanawasengenya watu kwa kutumia mikono yao. Ndugu zanguni, mwenye tabia hii ataingia kwenye hilo jangwa la watu, kusengenya watu, ima kutumia ulimi, ima kutumia mkono, Ima kuwatuhumu watu, tuhma. Ukuta mtu kakaa mtu anamkonyeza mwenzie, anamfunya, angalia, naona jamaa yule ana aibu hii na hii, ana tatizo hili na hili. Tena lilivyokuwa jambo hili ni baya kwa Waislamu, wako tayari kukemea mambo mengine, mtu kujizuia nayo, na mwenzake akifanya jambo hilo anakuwa ni mkali mno. Mwenzake kafanya shirki anakuwa ni mkali mno, fulani bwana akafanya shirikina bwana. Lakini wakahalalisha sasa kumsengenya mtu. Na tena ikifika mwezi mtukufu wa Ramadhani, jinsi ilivyokuwa kwamba wanashindwa kujizuilia na jambo hilo, wanalazimisha kumsengenya mtu. Nini? Wanatanguliza istighfar, astaghfirullah, eti kwa sababu wamefunga. Miezi mingine ni halali, astaghfirullah fulani bwana, kwa maana ya kwamba ataka hataki nitamsema. Ndugu zanguni, ni jambo baya sana kumsengenya mtu, ni kula nyama ya mtu. Tuitahadharini katika hilo ndugu zangu katika imani. Aqulu ma tasma'una billahi tawfiq. Alhamdulillah wa kafa, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yawmiddin wa ba'd. Hutuba yetu ilikuwa inahusiana na mafundisho ya Qur'an, neno wailul, ole wao, adhabu kali itawapata watu wenye sifa hizi zinazofuata. Aya za mwanzo katika sura Al-Mutaffifin, wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala an-nasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Ole wao, adhabu kali litawapata kwa kila wale wenye kupunguza vipimo katika pishi. Wa idha kaluhum au wazanuhum, pindipo wakiwapimia watu katika pishi au mizani, yukhsiruna, wanapunguza. Hawa ni wafanyabiashara. Wailul, ole wao. Wafanyabiashara wana tabia hizo, pindipo wakipimiwa kwa watu wanataka nyongeza. Gunia hataki lile lililokuwa lina mizani iliyokamilika ya kilo 100, ataka lizidi kidogo, kilo 3, kilo 2. Akipima katika pishi atakaizidi. Wailun, ole wao. Na linaenda hili jambo mpaka wale Waislamu inafika mahala hawana hofu katika hilo, kwenye suala la kutaka vipimo vya ziada, nyongeza, wakati wakipimiwa na watu. Lakini wa idha kaluhum au wazanuhum yusirun, pindipo sasa wakipimiwa kwa watu wataka wanapunguza, wakiwapimia watu, pindi wakiwapimia watu wanapunguza. Hapa hapitishi. Angalia vipimo vyetu sisi tulivyo wafanya biashara, kwenda kwenye mizani zile za vipimo vya kupimiwa nyama, kuna videli vile vya kupimia mahindi, madeli ile ya kupimia viazi, ya kufanya hivi. Mtu hataki kabisa kwamba apunjwe, na biashara inakufa kabisa. Kama ni hivyo biashara naifa. Ampimie sasa mtu Anapunguza sasa. Na kuna madebe yana majina yao kabisa. Kule Handeni kuna vijikopo fulani vinaitwa kasheshe, wanapima watu. Wakati mwingine inaweza ikawa kilo hiyo hiyo katika kuuza na kununua na kuuza, bei yake ni sawa, bei yake ni sawa. Sasa ndio wamuuliza wewe, wanunua utapata nini hapa ndani yake? Siku moja katika biashara nafanya mimi maeneo ya Handeni, nikawa napima maharage yale. Sasa kuna mwanamama wapima ovyo hivi, sivyo unavyopima. Haya, nipimeje? Asema pima hivi. Yale maharage yanapimwa, anapanua huu hiki kiganja cha mikono, kuna mengine yanabaki humo kwenye. Kaambia hii ni dhulma. Asema sasa utapata wapi faida? Yaani akipima kopo 10 zikiisha, hapa kuna hivi vilivyobaki hapa, akaenda akapima kuna nusu kilo hapa au kuna kilo nzima, kuna maharage yanabaki hapa. Sasa naende sasa ampimie mtu kama yeye atakuja kupima hivi, yukhsiruna, anapunguza. Ole wao wapima vipimo. Allah anasema katika mizani, katika pishi. Na inafika Waislamu hofu wenye kutumia hivi mizani, hofu zao zimeenda kwa wasimamiaji wa serikali, lakini kwa msimamiaji Allah hawamwogopi. Kwa hiyo mtu akisikia mizani sasa inafuatiliwa, hofu inaanza kuingia, anaficha mizani, anafanya hivi, ikishagongwa nini, kisha toa hela, boss moyo umemng'aa kabisa. Bali Allah tabaraka wa taala hamuogopi kwa neno lake la wailul, ole wake, adhabu kali itampata mtu mwenye sifa hizi. Fawailul lilmusallin, ole wao wenye kuswali, adhabu kali itawapata wenye kuswali. Alladhina hum an salatihim sahun, ni wale ambao katika swala zao wanazisahaulisha, wanaziswali swali kwa nyakati zake zisizokuwa maalum. Tena la maajabu, wamuona mtu mchana dhuhuri anakaa pembeni, baada ya swala ya dhuhuri ishaisha, anapiga kunuti, Allahumma hidina fima. Ukimuuliza swala tisu, mimi sijaswali. Kuna swala itakaza ya kukaza eti. Na katika tafsiri ya Ibn Sabuni aliposema kwamba ilivyoingia hii aya, maswahaba wao waliingiwa na hofu kwamba na sisi twahusika hivi. Sema nyinyi hamhusiki, wanaohusika humu ndani ni wanafiki. Mnafiki ndio mwenye sifa hiyo ya kuiswali swala kwa nyakati zake zisizokuwa maalum. Ima akaswali Ijumaa tu akaacha swala nyingine, akaswali Idi hadi Idi akaacha na swala nyingine. Swala inampita adhuhuri, asema nitakuja kuswali baadaye. Subuhi imempita, nitakuja kuswali mchana. Na katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema a'dharu swala ithnani, nyuzuru za swala ni mbili, an-nisyan wan-naum, usingizi na kulala. Kama ulikuwa umelala sasa umeamka, kweli huo muda uliolala hukusikia adhana, sasa umeamka, ni muda ambao sasa ni wa swala nyingine, hiyo swala bado unayo, au umesahau kabisa. Lakini kuswali swala kwa nyakati zake zisizokuwa maalum, kuswali swala ukaswali swala hii na hii nyingine ukaacha, unaingia humu ndani neno katika neno wailu, ole wao wenye kuswali, ambao ni wale ambao kwamba katika swala zao ni wenye kuzisahaulisha, wakaswali swala hii na nyingine wakaacha. Muumini kuonyesha kwamba huyu ni mtu mnafiki, Mwenye kuziswali swala kwa sampuli hizo. Tena Mwenyezi Mungu huyu mnafiki asema wa idha qamu ila salati qamu kusala, yeye akisimama kuswali usimama kwa uvivu, huyo sifa ya huyo mnafiki. Na akisema minan nasi, kuna katika watu man ya'budu llaha ala harfi, wanaomwabudu Mwenyezi Mungu kwa mipango yao, kwa ncha. Yani yeye kafanya mipango yao kwamba mimi bwana ikifika Ramadhani sing'oki, lakini Idi pale ndio naaga. Hao ni wanafiki. Ukiwa katika swala zao, wa idha qamu ila salati qamu kusala, wakisimama kuswali ni wasimama hali ya kwa uvivu, wanasimama kwa uvivu. Ndio unawaona sasa kama imamu akisoma sura ndefu, basi unasikia ishara ishara humo katika swala, wengine hupiga miguu huko hoa, wafanya hivi kwa, yani wanampa ishara imamu kwamba bwana hapo umezidisha bwana, tumechoka sisi. Wanasimama hali kwa uvivu. Aya zikisoma juu zao wala haziwatanabahishi, hawawi na khushui. Sifa za wanafiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoe katika kundi hilo, katika wale waliotajwa kwamba katika neno hili wailul, ole wao, na hizo sifa zinazokuja Mwenyezi Mungu atuondolee na sifa hizo. Mwenyezi Mungu atuepushe na usengenyaji. Mwenyezi Mungu aya za Allah tabaraka wa taala zikisomwa atupe ukunjufu wa kulainika nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu atuepushie na vipimo visivyokuwa halali. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyata fi dini wad dunya wal akhirah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Aqimis salat.